Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Rukwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kufuatia kuwepo kwa waganga wa jadi alimaarufu kama lambalamba kwenye baadhi ya maeneo hapa nchini, mkoa wa Rukwa kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wameanzisha kitengo cha kudhibiti shughuli hizo, ambapo timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Rukwa kuhusu mkakati wa serikali pamoja na mambo mengine. Amesema kuwa wameanza kutoa elimu kupitia waganga wa jadi ambao walikamatwa katika baadhi ya maeneo ili kusaidia kuelimisha jamii. Pia ametoa onyo kwa wachache waliobaki kuacha zoezi hilo mara moja.
Tulitengeneza timu ya mkoa ya kimkakati task force ambayo iko kazini na bado ipo kazini, inaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ningeomba pia nitumie nafasi hii, ndugu zangu waandishi wa habari, mnisaidie pia kupaza tena sauti. Mwishoni mwa mwaka jana mlifanya kazi kubwa sana sana. Elimu mliotoa nadhani watu walikuwa wanapigana simu tu vijijini huko. Jamani, jamani acheni, jamani mtafungwa. Jamani acheni. Kwa hiyo nategemea tena pia kamera zenu, kalamu zenu na sauti zenu ziende tena mbali kwa ajili ya kuwaasa na kuwaonya lambalamba waliosalia. Sababu wengi tulishawatia kwenye mkono wa sheria. Lakini kuna kikundi kichache cha lambalamba nguli wale ambao tuliwakamata kule Kalambo, tumeingia nao mtaani kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu. Wanaendelea kutoa elimu kwa wenzao. Wao walishakiri hawatofanya tena. Wako kazini sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa salama. Na ndio maana mnaona kelele nyingi zimepungua. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hivyo. Kadri tutakavyokuwa tunawakamata, tutakuwa tunaangalia nini tufanye. Tuwatumie katika kutoa elimu ama tuwape adhabu kulingana na sheria inavyotutaka. Wasionekane vijijini. Ni hatari. Juzi hapa nimesikia kuna wengine walionekana na tukafika kule tukafanikiwa kumkamata mtendaji wa kijiji pamoja na mzee mmoja wa kijiji ambao walikuwa ndio wanakamati. Waganga wenyewe wale walikimbia. Na ni kesi ya kwanza hiyo nimesikia tangu mwaka huu uanze. Nimesikia kwamba tumewakamata lambalamba. Kwa hiyo mnaona kwamba tunakwenda kidogo kwenye unafuu. Na naomba tu niwahakikishie, lambalamba ni dalili ya umaskini. Ni dalili ya umaskini. Kwa hiyo kama Wanarukwa tunakubali kuendelea kuwa masikini na mafukara, basi tuendelee kuwa entertain hawa watu. Lakini kwa kuwa kuna sheria, sisi tukiwakamata tutawapeleka kwenye sheria kama ambavyo tumefanya pale nyuma.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.